KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana katika burudani ya dakika 90 za maangamizi. Ni huku Burundian zone ya 9 huku uwanja mwekundu kuja kushuhudia burudani ya Mauzo dhidi ya Club United, ambayo burudani hiyo tutaipata ndani ya dakika 90 tu pekee. Burudani hiyo ina machungu na burudani hiyo ina furaha kwa pande moja. Ni nani kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo, huku Mauzo akiwa kwenye kilele kikubwa sana cha mafanikio. Huenda leo pia ikawa ni siku nzuri, lakini pia Club United naye yupo kwenye hali ya usawa. Hali yake si mbaya sana kulingana na takwimu za michezo yake ya hivi karibuni. Ni mchezo wa kusisimua, mchezo wa hisia, Club United dhidi ya Mauzo katika uwanja wa zone ya 9 huku Burundian. Kama kawaida, Mauzo wakivalia uzi wa blue na nyeupe, lakini pia upande wa Mauzo wakiwa wamevalia uzi mweusi kabisa na doti nyeupe. Tunawashuhudia leo wakiwa na uzi mweusi na si kijani kama tunavyowazoea. Lakini hata hivyo uzi mweusi kwa Mauzo si mgeni jijini, labda kwa wewe ambaye ni mgeni jijini tayari tafsiri za soka zimeanza kutafsiriwa, imeanza kupeana mikono, ishara ya kwamba mchezo huu ni wa familia. Upande wa pili huku mashabiki wakiwa wanaonyesha hisia zao wazi kabisa kwamba wako tayari kuhesabu dakika 90 za maangamizi. Kama unavyoona uwanja umefurika watu na bodaboda nyingi sana zinakatiza katiza uwanjani. Hii ni ishara ya kwamba hapa linakufa jitu. Uwanja huu unageuka kuwa ni machinjio. Uko na mimi Ishara Update, niko na Omikan Kikofia kukuletea burudani mubashara ndani ya dakika hizi 90 za maangamizi. Na ni moja kati ya ishara za kuleta hisia chanya kabisa za soka. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia tukio kama hili likifanyika katika ardhi yetu hapa Nyarugusu, wachezaji wa Mauzo kwenda kuwapa hongera na shukrani mashabiki zao, huku mashabiki wakiwa wamepiga magoti kuonyesha heshima kwa wachezaji 11 ambao wamekwenda kuanza kufungua dakika hizi 90 za maangamizi. Mikono iko juu, sijui wanatoa sala, lakini hii inatoa hisia, inaweka ladha ya kimichezo. Kwa mara ya kwanza Mauzo wanaonyesha nia na nini cha kufanya, kama wewe shabiki, kama wewe mchezaji. Kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia wachezaji 11 wa Hala Mauzo wakiwa pande ile kwenda kufanya ishara na mashabiki wa timu yao. Hii kabisa hawa wapewe heshima yao. Mauzo wanaleta taswira na nini cha kufanya wewe kama shabiki wa soka. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia burudani kutoka kwa Hala Mauzo. Kuna ngoma wanaimba pale, ikiwa ni nafasi yao ya kuonyesha ushirikiano ndani ya dakika 90 za maangamizi. Mchezo wa Hala Mauzo dhidi ya Club United, uwanja wa zone ya 9 huku Burundian. Afrika imesimama hapa palipo Mauzo, Tanzania imesimama hapa palipo Mauzo, Nyarugusu tumesimama hapa ambapo Mauzo walipo. Inagongwa wimbo wa taifa, kelele nyingi sana zinasikika, uwanja umesimama Hala Mauzo, ni nyeusi na kijani kutawala mchezo. Upande mwingine ni Club United wakitoka langoni baada ya kumaliza taratibu zao zile. Hawa ni Club United tunawashuhudia kama mawingu hivi, nyeupe na blue. Upande mwingine nyeusi ni Hala Mauzo. Dakika 90 za burudani kutoka hapa Burundian, dakika 90 za hisia kutoka hapa Burundian, dakika 90 za kucheka na kulia kutoka hapa Burundian, zone ya 9 Stadium. Na nikukuletea vikosi vya Club United ambavyo mlinzi wa milingoti mitatu akiwa ni Peter Diba akichukua nafasi na uzi namba 6 mgongoni, Oswald 12, Egide namba 16 mgongoni, Marquez akiwa na uzi namba 3 mgongoni, Kausa 22 mgongoni, Kasibu namba 2 mgongoni, yuko Kevin namba 20, Karim namba 5, Tuasabe 17 mgongoni, huku Zashe akiwa na uzi 11 mgongoni. Upande wa Hala Mauzo kutoka pale Bede, wanaitwa mabisho wa Bede, wakiwa na Jalias Amos ambaye ndio mlinzi wa nyavu, Zedi Pro namba 6 mgongoni, Elias namba 5 mgongoni, Jean ambaye sio Kaula 12 mgongoni, Zaka Zakazi usajili kutoka pale Alliance de Force Black Stars. Tunamshuhudia ni kwa mara ya tatu sasa akiwa anavaa uzi wa Hala Mauzo akiwa na uzi namba 6 au 16 mgongoni, Levis Namba 14 mgongoni Carrasco, 17 Sunday, 13 Monday, namba 15 Hernandez, namba 8 Cesar, namba 10 ambaye pia ni usajili nadhani ni kutoka pale AFD Maendeleo. Ni kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi ambaye ni Valentin anakwenda kusimamia sheria 17 za soka hapa Burundi. Naam, karibu sana, uko na mimi Ishara Update nikiongozana na Omikani Kofia. Sisi ni Kasaco Media. Club United. Kevin anauweka kwa nafasi, anakataliwa na Z Pro. Mali ni kwa Hala Mauzo. Z Pro El Capitan anaujaza kwenye njia, nafasi nzuri, nafasi inatafutwa, Twice kwenda nje, ile ni mali ya kurusha, wanakaa vizuri tena Club United. Control kwenda nje tena, ni mali ya kurusha. Diba anaiweka kwenye nafasi, mali inaishi, lakini wa kwanza Z Pro anacheza kwenye njia tena, mali inawekwa block, mwamuzi anatafsiri ni madhambi ametafsirika hapa. Z Pro El Captain tunamshuhudia akiwa na kitambaa leo.
Lolo mbele kidogo ale.
Z Pro mguu wa kushoto unaosema anacheza ndani nyuma ya ukuta kule, anakaa vizuri, bado ni Hala Mauzo katikati mwa uwanja. Sunday anaipoteza mali, wanakaa vizuri tena Club United. Tuisabe anaipenyeza kwenye njia, nafasi ya wazi, anajaribu kutafuta nafasi ya kupenya, ni kwenye njia Kasibu. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi yametendeka pembezoni mwa uwanja huku. Ni free kick ya kwanza kwa upande wa Club United, lakini ikiwa ni free kick ya pili kwa jumla ya free kick zote ndani ya dakika hizi ambazo tayari zimekatika. Ni free kick, bado kunayo mazungumzo ya kina, mwamuzi akiwa bado hajaruhusu kipenga kulia. Mazungumzo ya mwamuzi wa kati ambaye ni Valentin yamefikia pazuri. Ni muda sasa wa kwenda kucheza free kick kwa faida ya Club United. Miguu 9 imehesabiwa kwa faida ya Hala Mauzo. Kipenga cha mwamuzi kinasubiriwa. Anacheza ndani kule Tuisabe anakataliwa na Z Pro. Wanakaa vizuri tena Hala Mauzo. Inagongwa meno ya viatu 1-2. Wanakaa vizuri Hala Mauzo. Carrasco anacheza back pass. Z Pro poteza mpira ule, wanakaa vizuri Club United, inapenyezwa bado kunao tabu pale. Ni Club United katika nafasi nzuri, inawekwa kwenye njia, nani wa kwanza anakwenda kuutema vizuri Julius Amos, njia za kupita, apoteza mpira Cesar.
Zedi.
Mwamuzi ana tafsiri gani? Control Club United kwenye kampeni ya kutafuta bao la kwanza, inababatiza lakini bado ni nafasi kwa Club United. Anatembea kwenye njia, Oswald anaujaza kule, anababatiza, inakuwa cross utamu ile imekwenda nje. Mali inatengwa kwenye mita 6, goal kick. Anaanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, ni Julius Amos.
Njoo njoo njoo.
Control Hala Mauzo na umiliki wa mali, njia zinatafutwa, inapenyezwa kuna nafasi nzuri kujaribu kumtafuta Zaka, kwenda nje,
Njoo njoo kae huku.
anakataa vizuri na kuzamisha nje. Ejid, mpira mikono wa kurusha kwa faida Hala Mauzo. Sunday Mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha. Inawekwa kwenye nafasi nzuri, anacheza back pass, Monde anapoteza mpira. Club United kwenye nafasi ya kutafuta mlango kwa mara ya kwanza kabisa, mpira unajazwa ndani kule. Nani wa kwanza? Nani mwenye mapafu ya mbwa? Alikuwa ni Zaka Zakazi dhidi ya Karim, lakini mpira umekuwa ni mrefu zaidi kualiko. Ni kwenye njia za kupita. Carrasco Zedi Pro anakataliwa, anakaa vizuri. Kevin anaiminya vizuri, ni Kevin tena kwenye nafasi, ni Kevin anaiminya na kuisogeza kwenye njia, nafasi ya wazi, mtu anabaki, mpira unakwenda, mali inasogea tena, nafasi nzuri, Diba anaijaza ndani kule, anakataliwa nje ya 18, inawekwa shoot, inakwenda nje, inawekwa ndani kule, inasogeza kwa Ida tena, Zakaria cheza back header kurudi nyuma, anapokea Julius Mamuza anafunika hii hapa, ni nje ya 18. Mwamuzi alifunika na kutoa kadi ya njano ya kwanza ni kwake Zakaria Zaka Zakazi baada ya kucheza ndivyo sivyo kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati Valentin. Bado yapo mazungumzo ya kina pale, mwamuzi akijaribu kuelezea kwa nini ameruhusu free kick ile. Miguu 9 imehesabiwa ni kwa faida ya free kick. Eneo hatari kabisa katika mlango wa Hala Mauzo, macho yote ni kwake Julius Amos. Ngoja tushuhudie maajabu ya soka hapa. Ngoja tuone kile ambacho mwalimu alikifundisha huko mazoezini. Mpigaji mzuri wa free kick, basi hii hapa ni eneo la dhahabu kweli kwake. Kipenga kinasubiriwa. Hii ni kama penalty ambayo mtu umewekewa ukuta, inawekwa ndani kule, ni juu ya mtanda wa panya, imekwenda nje. Mpira umeanza pembezoni mwa uwanja huku, lakini mwamuzi anausubirisha mchezo tena, kama si kusimamisha kwanza kwa muda.
Hapo hapo hivyo, sawa sawa. Kocha
Mpira unatengwa mita 6 tena. Julius Amos anaiweka kwenye njia, inapenyezwa cross tamu kule, inafika kwake Carrasco, inaondoshwa tena katika uwanja. Hali si shwari kwa upande wa Hala Mauzo, inawekwa katika nafasi nzuri, lakini mpira umekuja nyuma huku akiwa tayari ametangulia Kasbu. Mpira unarudi tena mita 6, njia za kupita, wanakaa vizuri tena Club United. Hala Mauzo ameufagia mpira ule, Monde anapoteza mpira. Ni Club United katika umiliki, inaiweka katika nafasi nzuri. Kasbu anaiweka kwenye njia, watu wanatafuta njia, ni Diba. Diba tena, Diba anaigonga kisigino, anatafuta nafasi, amekataliwa vyema kabisa na Jean Zedi Pro, anamwaga nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Club United. Katika nafasi nzuri Diba Anauzamisha mafichoni kule, Diba amefichuliwa. Tuisabe anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, anasema ni foul. Tuisabe, mwamuzi amekuwa upande wake baada ya kuchezwa ndivyo sivyo, mkono ukafunikwa pale. Free kick. Ni free kick ya tatu sasa kwa faida ya Club United ambao wanahitaji hasa pakubwa kupata pointi tatu na kuushinda mchezo wa leo, huku Hala Mauzo wakija tu kutimiza idadi ya michezo yao waliopangiwa, lakini katika nafasi ya kufuzu wao tiketi wameshakata tayari. Club United katika nafasi ya kucheza free kick, nyuma mali ni Diba. Diba macho yote ni kwake. Kasbu kwa kucheza free kick, Kasbu anaicheza mkaa ile, jaribu kushoot kule, lakini akasema ndivyo sivyo, mpira unarudi mita 6. Goal kick inawekwa kwenye njia, inababatiza tena, anakaa vizuri kwenye njia tena. Zedi Pro anajaribu kuufagia mpira na kwenda nje, mali ni ya kurusha. Dakika zote hizi zimekuwa ni za tabu kwa Hala Mauzo, hawafurukuti kuna miguu ya Club United. Nyuma tena huku Club United cheza ndivyo sivyo. Marquez anaujaza ndani kule, anakataliwa kwa free header. Kasbu inasogezwa mali, Hernandez yuko mbele, Hernandez anautuliza tena, anawekwa chini, mwamuzi anafunika, anasema ni foul. Hala Mauzo katika nafasi, Zedi Pro cheza na Hernandez tena, Hernandez jina la Ureno ili, mwamuzi anafunika tena. Kadi ya njano ya kwanza kwa Club United, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa jumla ya kadi zote ambazo zimepatikana kwenye mchezo ndani ya hizo dakika ambazo tayari zimekatika. Zedi Pro, dakika 13 zimekatika sasa kipindi cha kwanza, matokeo yakiwa ni 0-0, huku wakiwa kwenye hali nzuri sana Club United. Inapenyezwa pasi nzuri imefika, mawasiliano kwake Karim, ni Karim tena anaipenyeza nzuri, amekataa Zaka Zakazi. Hela ya usajili haijakwenda bure hapa. Mpira unarushwa tena kwa faida ya Club United. Oswald anaizamisha vizuri kwake Kausa. Kausa anajaza maji ndani kule, inagongwa free header. Zedi Pro kwenye njia zake, El Captain Maliko juu tena, Zaka Zakazi kwenda kuweka wingu kule, Julius Amos mlinzi wa milingoti mitatu wa Mauzo amekaa vizuri, inatemwa tena kwenye njia Zedi Pro, mwamuzi anaosimamisha mchezo. Mchezo bado umesimama baada ya mwamuzi Julius Amos anamwaga mpira mrefu katika uwanja, anakataliwa. Club United Kasbu katika uwanja, mtaalam Kevin, ni mtaalam tena Kevin, mwili wa dhahabu, anaicheza ndani ndani kule, amekataliwa katika uwanja. Hernandez mchezaji kutoka Brazil, mpira unafunikwa pale, anadunduliza kwa juu, mawasiliano yamefika under control. Carrasco anaweka ndani kule, nafasi nzuri, Monde anajaribu kuutafuta, lakini wa kwanza ni Peter. Mpira wake wa kwanza sasa kuunawa, njia za kupita Zedi Pro amekataa, ni Club United. Mwamuzi anaifunika, anasema ni foul baada ya mchezaji Kevin kubabatiza mpira kwa mkono, ikiwa ni free kick ya kwanza ambayo inakaribia mita 18 kutokea mlango.
Kocha unasema.
Nyuma ya mali ni Hernandez Maestro akiwa na uzi namba 8 mgongoni, lakini yuko El Capitan pale Zedi Pro. Nani kuicheza free kick hapa ya dhahabu? Hernandez anaicheza ndani kule na babatiza, fika kwake Peter ikiwa imetulia. Peter mlinzi wa nyavu wa Club United anaweka maji marefu katikati mwa uwanja, anakaa vizuri. Sunday poteza mpira ule, mwamuzi anasema mpira ufunikwe.
Baada ya Sunday kuchezewa ndivyo sivyo, wapo nyuma kutengeneza mashambulizi eneo la free kick, inajazwa nyuma ya ukuta, anasogezwa kwa hida tena Cesar kavuzuri. Marquez anauzamisha mpira nje, ni baada ya kona yamejaa mengi, ngoja tuyapunguze. Inawekwa nyuma kwa nafasi nzuri, Elias control anacheza ndani kule katika nafasi nzuri, imekwenda nje. Mpira unachezwa mita 6 kwa faida ya Club United kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma. Ni Marquez, eneo zuri katika uwanja. Kausa, mawasiliano amefika, anawekewa tena kwenye njia. Kausa anausogeza nafasi nzuri na ya wazi kwake Karim. Karim tena, lakini amekaa vizuri na kutangulia. Jean ameweka nje, mali ya kurusha kwa faida ya Club United baada ya Jean kuweka mpira nje, na kwa pasi nzuri imefika, anazunguka nayo Tuisabe, cheza back pass kurudi nyuma huku, njia zinatafutwa. Oswald anacheza ndani ya 18, amekataa. Dedi Pro inagongwa hela tena, bado tabu iko pale pale. Zaka za kazi, Maestro Kevin anaisogeza, anakataliwa. Counter attack Cesar, ni Cesar tena, anasafiri Cesar, anakatiza Cesar, anatafuta nafasi kwenda nje ile, mpira unarushwa katika uwanja. Kausa, umiliki kwa Club United ni Kausa na mali, anaiweka njia za nyoka akijaribu kutafuta Zashe lakini amemkosa. Miguu kadhaa kwenda mbele, alama uzo, mali inarushwa. Monde, ni Monde tena, Monde anajaribu kukatiza kwenye wingu, amepata njia, anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul. Katika harakati za kujaribu kukatiza kwenye wingu lile, amechezwa ndivyo sivyo Monde. Ni nafasi ya kutengeneza majalo katika mlango wa Peter. Miguu 9 imehesabiwa. Kipenga kimesikika, inajazwa ndani kule nyuma ya ukuta, nafasi nzuri, anaisogeza upande wao, bado mali inaishi. Tafsiri ya kibendera ni kwamba ifunikwe kona, baada ya kuonekana kwamba mpira ule umetoka nje. Alijaribu kufanya free header Ejid, lakini mpira ukaja kubabatiza mguuni na kuelekea upande wa kona kule. Anakwenda kuicheza Hernandez kona hii ya kwanza ya mchezo. Hernandez anajaza ndani kule na kugonga header, Cesar ameikataa ile, inakula meno ya viatu. Kasibu, ni Kasibu tena anawachetua vizuri. Kasibu anaijaza kwa nafasi nzuri, mawasiliano amefika, anakaa vizuri Jean karibu uwanja. Chezo ndivyo sivyo, mwamuzi anasema kwamba tuendelee na foul. Unasafirishwa mpira mrefu, unatengeneza counter attack moja dhidi ya moja nzuri, anazunguka na kutafuta nafasi. Carrasco back pass kurudi nyuma, Elias anainua juu tena, Elias, mawasiliano amefika kwake Hernandez. Hernandez tena ni Hernandez, mpira unamtii, ni baba wa mpira wa leo. Hernandez anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul nje ya 18. Hernandez ni kama anaongea na upepo wa mpira, nataka nikufanye hivi, mpira unatii. Hernandez amechomeka kama Maxi Nzengeli akiwa na jina la Ulaya huko. Ni free kick, ni free kick.
Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa. Nini cha kufanyika hapa? Inajazwa ndani kule ya 18 na gongwa free header, bali iko nje. Anaimaliza Elias. Jaribu kuikanda, haijakaa vizuri mguuni. Imekwenda juu kabisa ya frame ile. Juu ya milingoti mitatu ya Peter. Mpira utachezwa mita 6, goal kick kwa faida ya kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma kwa Club United. Peter anainua mali juu katika uwanja. Tuisabe ni Tuisabe tena kwenye njia, anaitanguliza mbele kabisa na kataa Z Pro, huku mali ikiwa ni ya kurusha katika uwanja. Kevin anacheza ndani kule nyuma ya ukuta. Kevin eneo la hatari, mlango wa moto huku. Mwamuzi ameifunika tayari, amesema kwamba ni ndivyo sivyo.
Lakini urefa kwa sawa. Kwa refa mzuri.
Mwamuzi wa kati anahitajika kwenye benchi lake la ufundi Valentin. Kuna mazungumzo na Kamisa. Kadi ya njano kwa Cesar, huenda kuna mambo aliyafanya nyuma ya mgongo wa mwamuzi, ndio maana alihitajika kwenye benchi lake na kwenda kumwambia kwamba kilitokea hiki na hiki, toa kadi ya njano. Katika uwanja ni free kick.
Mdogo ni Murundi mwanjana. Uyo nyene.
Mariko chini anainua Marquez anaijaza ndani kule, amekataliwa kwa free header, bado ni nafasi nzuri, ni kwa tackling, mtu anabaki, ni kwa shoot na babatiza. Sunday anaiweka kwenye nafasi Monday na mali anatafuta njia, anaiminya vizuri na babatiza, inatembea kwenye chake na kwenda nje. Mali ni ya kurusha kwa faida ya Hala Mauzo kutoka Bede. Control Carrasco anaiminya kwake Monday, na kwa cross utam kule Cesar amejaa kwenye mikono ya Peter. What a cross and what a header! Lakini hata hivyo bado Peter aliwajaza kwenye mikono yake. Utulivu mzuri kutoka kwake Peter. Mpira unawekwa, inajazwa ndani kule mafichoni, anajaribu kukataa zaka za kazi, lakini amesukuma mlevi. Mpira umekwenda nje baada ya Elias kuona kwamba ni busara kuweka nje. Control anazunguka nayo mali Tuisabe, ametafsirika ndivyo sivyo. Faida ni kwa Hala Mauzo. Mali na rushwa, Elias anaiweka kwenye nafasi. Tafsiri ya madhambi na kipenga kimesikika. Mwamuzi anaufunika mpira pale, unatengwa. Mashabiki wa imeondoshwa ile Elias wa kwanza. Mawasiliano amefika kwake mwalimu wa soka Hernandez, mpira hujakaa. Lavi Cesar anaujaza juu kule, anatafuta nafasi, wanakaa vizuri katika uwanja. Mwamuzi anatafsiri ni madhambi baada ya Tuisabe kuchezewa ndivyo sivyo. Mpira unatengwa kwa faida ya Club United. 40 tayari zimekatika, 0-0 pande zote. Dakika 5 kumaliza kipindi cha kwanza zinasubiriwa. Anauinua mpira kutafuta nyuma ya ukuta.
Mali imepita. Wa kwanza ni Julius Amos, anaweka Majalo katika uwanja. Carrasco under control, anautanguliza kumtafuta Cesar, nafasi nzuri kwake Cesar, tayari Peter ameicheza heda. Tafsiri ya mwamuzi ni offside. Wameanza haraka, amekataa mwalimu wa Kabumbu, anautanguliza mwalimu wa Kabumbu Hernandez, lakini mpira hujakaa mguuni. Tuisabe mwalimu wa Kabumbu Cesar Sunday anaipenyeza njia za nyoka, anakataliwa. Wanakaa vizuri tena Club United. Safari na muziki, Elias anagonga tackling, mpira unakwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Club United. Kabumbu anayo na anatamba nayo. Oswald, mpira unarushwa, Elias anajaribu kumtafuta mwalimu wa Kabumbu. Kausa anauweka juu kabisa, Majalo anatengenezwa pande zile, eneo zuri. Zakaz jitu la kwenda juu. Elias anauinua mpira kumtafuta Monde, anakataliwa vizuri kwa free header ile, kasi nzuri pembezoni mwa uwanja, mali imekwenda nje, wanarusha ala mauzo. Elias, mwamuzi anausimamisha mpira kwanza kwenda kuongea na mashabiki wa hala mauzo, anajaribu kutuliza pressure kule ya mashabiki, lakini pressure hii haizuiliki, hawa tumewazoea. Inachozwa ndani kule, wanatafuta njia, control, anaovuta kwa mkono, mwamuzi anaifunika, foul. Wanacheza Club United free kick yao, mpira mrefu kutafuta nyuma ya ukuta. Zakaria Zakazakaz, mtu wa kazi, anaweka mpira nje. Sabu ya kwanza ya mchezo inafanyika, anakwenda kusimama katika nafasi ya namba 9 Dez Kamara akikwenda kuchukua nafasi ya Karim. Dez Kamara anakwenda kuchukua nafasi ya Karim, sabu ya kwanza ya mchezo. Nyuma huku mwamuzi amepuliza kipenga, dakika 45 zimemalizika kikamilifu kabisa, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kurejea kipindi cha pili ambacho pia kina dakika 45 kukamilisha dakika 90 za mangamizi. Kutoka hapa uwanja wa zone ya 9, ni mimi Ishara Update Kasaco Media, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana ndani ya kipindi cha pili, 45 nyingine kukamilisha dakika 90 za mangamizi. Hala Mauzo Club United, nani kuibuka na pointi zote hapa zone ya 9? Ngoja tuone burudani hii ya kipindi cha pili. Inapendezwa pasi nzuri, Dezi Kamara, ni Dezi Kamara tena, mguu wa kushoto ni kigumizi. Dezi Kamara anaipenyeza vizuri, anabaki chini, mwamuzi anasema kwamba inuka, tuendelee, huu ni mchezo wa wanaume. Elias kwenye njia anaiweka kwake Sunday Cesar, back pass kwake Elias. Elias anaomba njia, anaicheza njia za ndege, nafasi nzuri lakini ni patupu. Wanakaa vizuri tena Club United. Lavi Kabumbu imezama kwake Zedi Pro, fundi mguu wa kushoto ni kuongea na kuona, mwalimu wa soka teacher Hernandez, pasi naona inafika, what a pass inawekwa tena kwake Hernandez, mwalimu wa soka Zedi Pro anaijaza ndani kule, ni Monde katika nafasi ya sababu Monde anakataliwa na mikono ya Peter, ni super save, golden save ya kipindi cha pili kabisa, bado ni mapema, dakika changa hizi. What a save! Peter mlinzi wa nyavu anasema kwamba hamuwezi kuliona nyavu zangu hata kwa selusi. What a save, anamkataa Monde. Ni save mbili sasa tunazishuhudia kutoka kwake Peter, mikono ya dhahabu.
Mwamuzi anatafsiri mpira uwekwe mita 6 kwamba shuti ile imekuwa ni off target na hajaitema nje. Peter, mlinzi wa nyavu za Club United, timu kutoka mpakani mwa kambi kule, inawekwa ndefu katika uwanja. Madhambi ameyacheza Lavi, mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Wanakaa vizuri Club United katika uwanja wakihitaji kuondoka na pointi zote hapa. Hala Mauzo akisema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Inachezwa ndani nyuma ya ukuta kule, anatafutwa Dezi Kamara. Zashe kwake Dezi Kamara, nafasi nzuri, anakwenda kukaa pale vizuri na kuweka wingu Zedi Pro, lakini kazi nzima akaifanya Jean. Waligawana majukumu pale, Zedi Pro alikwenda kuweka mgongo, Jean akaenda kufajia mpira ule.
Hapa ni kushuhudia tu lililoingia.
Kuna njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya mabisho kutoka pale Bede. Lavi anawekewa Zedi Pro, aliifuata, wameruhusiwa club. Inatoka ndani nyuma ya ukuta, majalo mazuri. Ramadhan anajaribu kutuliza, njia inaziwiwa pale, nafasi nzuri ndani ya 18, wanatafuta mlango, unafichwa vizuri, anababatiza. Mwamuzi anasema tuendelee, imefunikwa hii hapa. What a free kick! Ni nje ya 18, nafasi ya dhahabu hii kwa Club United. Haya yatakuwa ni maelekezo kutoka kwa mwalimu. Dakika 15 tumeanza kuona faida zake. Zile dakika 15 za mapumziko, zile mbinu alizopewa tunaanza kuzishuhudia hapa. Ni free kick kwa faida ya Club United. Bado yuko chini mchezaji ambaye sijapata vizuri, amelala chini, yupo kwenye wingu, sijamtambua ni mchezaji gani, lakini ni wa Club United. Anapokea huduma ya awali kutoka kwa wachezaji wenzake.
Yeye matokeo yake ndio.
Ni free kick ya dhahabu kwa faida ya Club United, huku miguu 9 ya ukuta ikiwa tayari imehesabiwa na ukuta umesimama. Mwamuzi wa kati Valentine anajaribu kuwatuliza na kuwaelekeza ni namna gani unaweza kujikingia ukiwa hapo kwenye ukuta, vinginevyo ukiutoa mkono kwenye uso wako au sehemu za ubaba huku chini inakuwa ni kadi na inadhaa faida nyingine kwa timu ambayo ni Club United ambayo wana faida ya free kick hapa. Kipenga kimesikika, wamesimama wengi, anacheza nani? Inawekwa ndani kule. Oh, wow! What a free kick! Tuisabe ameizamisha vizuri kabisa ndani ndani kule mafichoni, hajaiona Julius Samos. Kelele zote ni za Club United ambao walihitaji kwa hali na mali pointi 3 muhimu. Sasa uwanja wa zoni ya 9 ni wa Club United, nyeupe inatawala, ni blue imetawala. What a game! Tuisabe, what a cross! Imezama ndani kule, hajaiona Julius Samos. Kikao cha dharura, macho yanawatoka tu Hala Mauzo wakijaribu kumpelekea pumzi ya moto mwamuzi wakati. Bao hii haina kipengele, ni kama dabi tuliyoiacha siku za hapo nyuma, haikuwa na kipengele. Ili bao pia halina kipengele. What a cross, what a free kick, what a player! Tuisabe imegongwa ndani nzuri, mashabiki wametoka nje kuja kuweka pumzi ya moto ndani mwa uwanja, lakini wametulizwa vizuri na wanarejeshwa nje kabisa ya uwanja. Upande wa pili kule uwanjani, kelele unazoziona wale sio Club United, wale ni Hala Mauzo. Ukiwapiga ni kama wamekupiga, wakikupiga ndio wamekupiga tu. Wao kelele ni muda wote, wanavaibuka utazani wao ndio wameshinda. What? Watu wanatiana mkono kule, umeingia kwenye hanga za wauni. Hawa ni mabisho wa Bede, hawakuachi salama. Yani si kupigwa tu, bado wanapigana na mikono. Twende katika uwanja, wamelazimishwa Mauzo. What a free kick! Imewekwa kamba nzuri, anajaribu kuhamasisha wachezaji wenzake. Cesar
Ona hawa watu walikuja na nini leo?
anajaribu kuwatuliza wachezaji nje kabisa mwa uwanja. Tunazishuhudia kelele nyingine tena Za mashabiki wa Bede, huku mashabiki wa Club United wakiwa ndio wanaonyesha hasira mubashara, eh? Wanazionyesha hasira waziwazi. Yupo mchezaji anaelekezwa nje hapa wa Club United, yule ambaye aliumia, yule ambaye alisababisha bao la kwanza kwa faida ya Club United, bao ambalo halina kipengele. Baada ya bao kutokuwa na kipengele, wamelazimishwa kwenda katikati. Hala Mauzo Cesar kwenda kuanzisha mali kariri ni kwake Hernandez fundi anauinua tena, umefika kwake Monde, eneo zuri tena Monde anautanguliza mbele, Cesar anajaribu kuufuata, ameshanusa hatari na kutoka nje. Peter ambaye mpaka sasa anawafanya Club United kuwa mbele kwa bao moja, bado Monde yuko chini, huenda ameshikwa na kitu ambacho sijui kwa lugha ya Kiswahili kinaitwaje, lakini kwa lugha yetu ya Kibembe tunaita afinya. Nyama zinakubana vizuri hivi, unakuwa huwezi kutembea, maumivu makali sana unayapata. Mara nyingi hali kama hii hutokea hata watu wa kawaida kitandani, unaweza kaipata ikakufinya nyama pajani humu, ukajikuta kwamba huwezi kufanya kitu chochote mpaka upate usaidizi wa haraka au utulie kwa muda mrefu. Ndio hichi ambacho kimemtokea mchezaji Monde, na tayari amepata huduma ya haraka na imemsaidia. Mpira unachezwa mita 6 akiwa nayo mali Peter, akionyesha jeuri za kupoteza dakika huku akiwa yuko mbele kwa bao moja. Maji ya moto katika uwanja, under control Carrasco. Kuna njia tena, anajaribu kuacha mali. Hernandez anautafuta, anakaa vizuri tena Club United. Tafute mtafute pembezoni mwa uwanja kule, mwamuzi anaifunika ni foul.
Ingia mahesabu tu mzee.
Sababu nimekaa.
Uzee unakaa huko.
Wewe ni kijana, wewe ni mzee.
Katika nafasi nzuri tena, mwamuzi anasema ni offside.
Hivi mimi. Zingine sikizarikiwa mzee.
Mpira utawekwa eneo la offside. Mpira mrefu umefika kwake Oswald. Oswald tena anatembea na safari, nafasi nzuri inatafutwa. Jean kwenda kukaa vizuri, Zakaz kwenye njia Elias, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Matokeo sasa ni 1 kwa Club United, 0 kwa Hala Mauzo.
Tucheze balo, tucheze balo. Tucheze balo jo.
Dakika 16 kipindi cha pili zikiwa zimekatika, mwendo ni kutafuta dakika 20 kuelekea 45 kumaliza kipindi cha pili, kukamilisha dakika 90 za maangamizi, burudani ikiwa imekamilika vyema kabisa. Elias anaiweka kwenye njia, mwamuzi anaosimamisha mchezo kwanza, bado kuonekana kwamba mipira miwili yote ilishuhudiwa ikiwa uwanjani kinyume na sheria 17. Njia zinatafutwa tena, Zakaz anauinua mpira mrefu kumtafuta Carrasco. Mwamuzi anaosimamisha mpira kwanza tena akijaribu, bado mchezo umesimamishwa. Dakika 20, kona utamu kuelekea ndani kule, Peter anaujaza kwenye mikono yake. Hea Peter, sio Hea Tanzania tena, ni Hea Peter. Fantastic. Peter anauinua mpira mrefu kutafuta njia, ni kwake Diba, mpira umekwenda nje. Control Isco Zedi Pro anatafuta njia, anatunisha misura, anawekwa chini, mwamuzi anafunika. Anatafuta Hernandez, mwalimu wa kabumbu. Hernandez Anafanya back pass, inachezwa cross ya kule kwake Sunday. Ni Sunday tena anazunguka vizuri. Sunday anaicheza chini chini, nafasi nzuri anakataliwa. Oh! Ni nani kule, mwamuzi anaifunika foul.
Urefa ni wa uongo.
Aliweka cross chini chini Sunday. Wakajaziana pumzi ya moto pale, miguu ikakamata vigugumizi. Nani kumaliza kazi hii hapa? Alitafuna Sunday. Nani wa kumeza? Ikaja kuwa ngumu kumeza. Watu wa betting wanaielewa hiyo. Kutoa huduma kwa wachezaji ambao wanaonekana ni majeruhi ndani pale. Yuko goalkeeper Peter yupo chini, lakini pia yupo mchezaji wa Hala Mauzo yupo chini pale, na tayari daktari mmoja amezama kutoka upande wa Hala Mauzo. Bado hatujamuona daktari wa Club United. Huenda daktari huyu akahudumia pande zote mbili, kwa sababu daktari ni mmoja kati ya watu ambao hawatajiki kuwa na utimu.
Ona huko mjao bora ndio pia juu. Tenje kwa bado.
Dakika 31 ni za kwenda zake, bado dakika 14 kumaliza kipindi cha pili, kukamilisha dakika 90 za maangamizi. Ni hapa Burundian zone ya 9 huku ukiwa na mimi Ishara Update na benchi nzima la ufundi ambalo leo na walalia mlango wazi bila kuwataja. Ni muda wa kucheza madhambi yale. Kipenga cha maamuzi kinasubiriwa, bado maamuzi kuruhusu, anajaribu kuweka mazingira vizuri kwenye laini ile ya kona, baada ya kuonekana kwamba mashabiki wamezama kabisa mpaka uwanjani. Hivyo mwamuzi Valentin si kusimamia sheria 17 tu, badala yake anafanya hata sheria za kisungusungu hapa uwanjani. Unaikwa ndani kule katika nafasi nzuri, anakataa Said Pro, lakini mpira bado unaelemea upande wa Hala Mauzo. Mali iko juu, inafika kwake Swed, anaweka vizuri katika uwanja, anapoteza mali. Club United katika nafasi ya kulinda bao lao, lakini wanatengeneza mashambulizi huku. Desi Kamara, ni Desi Kamara tena, Desi Kamara anaweka cross utamu kuelekea ndani kule, amekataa vizuri. Zedi Pro control Isco, Isco anaweka vizuri kwake Swedi Lavi, anauinua mpira kumtafuta Hernandez, mwalimu wa kabumbu Hernandez, nani wa kwanza kucheza mpira ule, amegusa Peter, amenusa hatari. Jezi Kamara anatafuta nafasi patupu katika uwanja, imewekwa pasi mkunjo, Monde anaimenya vizuri, anapata njia Monde tena, Monde anatafuta nafasi, anaujaza ndani kule, mawasiliano amefika, nafasi nzuri, Hernandez ameukosa. Hernandez mwalimu wa kabumbu aliwekewa mali safi na Monde, lakini mpira umekuwa ni mrefu, kwa akisema kwamba mimi sina mapafu ya mbwa, kwamba naweza kukimbia muda wote. Njia za kupita ni kwake Teddy Pro, anauzamisha nje taratibu tu. Kabumbu ya kurusha kwa Club United, wanarizika sasa wakiwa wako mbele kwa bao moja, dakika 37 kipindi cha pili zikiwa zimekatika, bado dakika 13. Anaitanguliza kwa free header, mwamuzi anakataa, anasema kwamba ameotea. Mpira umeinuliwa tena huko juu. Sunday katika uwanja anafunikwa chini, mwamuzi anakwenda kutoa huduma ya kwanza kabisa kwa mchezaji Tuisabe Lavi. Mpira mrefu kabisa nyuma ya ukuta kule, anajaribu kutafuta njia. Ejid kwenda kuweka wingu pale, mpira warudi mita 6 kwa faida ya Club United.
Jo, rudisha hiyo jo.
Naomba hiyo.
Mpira mrefu, counter attack anatengenezwa. Zaka mtu wa kazi kwenda kuweka wingu pale na kuweka mpira nje, ule ni mali ya kurusha kwa faida ya Club United. Ni dakika 7 za kuchezea kwenda kuchukua nafasi Malo. Mwamuzi bado anamhitaji Omari kurudi nje kwanza. Aliyopoteza mpira ni kadi kwa Kausa. Kausa anapokea kadi ya njano. Kausa anaipokea kadi.
Sawa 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 sawa, chezeni balo. Kadi ya pili hiyo.
Mali inawekwa ndani kule, anakataliwa kwa free header, ni kona. Dakika za moto kabisa kuelekea kusawazisha bao, wakiwa kwenye kampeni Hala Mauzo. Mpaka sasa Club United wameshinda bao moja, lakini hawana furaha. Ngoja tuone. Inawekwa kona ndani kule, nafasi nzuri inagongwa free header, bado tabu iko pale pale. Jean anajaribu kucheza header tena, mwamuzi anasema ni no penalty. Chini chini, nafasi nzuri anajaribu kuimaliza, mpira umekataa kukaa mguuni.
Sawa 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 sawa.
Mwamuzi anahitaji mpira haraka.
Mweupe huyu hapa. Mpira mweupe huu hapa. Yaani wale wanapinduza mpira
Sedi Pro, El Capitaine de l'equipe, kiongozi wa wachezaji 11 wa Hala Mauzo ndani ya dakika hizi 90 za maangamizi, anasema kwamba mpira tunaocheza haukizi vigezo.
Waliongeza 7 muda mrefu, inabaki kama dakika 2.
Mpira unawekwa ndani kule katika njia. Zaka Lavi na gongwa free header. Lavi tena anaucheza ndani kule, amejibiwa vizuri. Des Kamara. Na Des Kamara tena anakataliwa vizuri na vyema kabisa na Jean. Z Pro anaucheza ndivyo sivyo, njia zinatafutwa. Swedi anaudaka mpira, mwamuzi anafunika wapi, kibao kinaelekezwa. Mwamuzi
Bana, tunaandika barua kwenu.
ameutenga mpira na kwa faida,
Tunaandika barua kwenu. Tunaandika barua kwenu. Urefa fukuzwe huyu. Urefa fukuzwe. Hajui. Mtu anataka mpira hivi.
mpira unatengwa pale kwa faida ya Hala Mauzo.
Anataka mpira hivi.
Dakika za jioni kabisa, dakika za kwenda zake, huku mwamuzi wa kati akipuliza kipenga cha mwisho kumaliza burudani ndani ya dakika 90, huku Burundi
Ni wa uongo. Ona basi.
zone ya 9. Kelele zote ni za Club United, vibe yote ni ya Club United. Wanajaribu kumwekea pumzi ya moto mashabiki. Mwamuzi wa kati Valentin, huku rais wa klabu ya Hala Mauzo akiwa anamkingia vizuri mwamuzi wa kati Valentin anaumaliza mchezo wa burudani, yeye akiwa hana burudani. Wanayo ghasia kubwa sana mashabiki wa Hala Mauzo, huenda Walikuwa na matokeo yao huko nyumbani na yaliyopatikana kwenye 90 za maangamizi ni tofauti na vile walivyofikiria. Kelele zote ni za Club United, wamepata kibali cha kuvuka na kuingia hatua ya 16 bora. Itakuwa ni historia kwao, itakuwa ni nafasi nzuri ya kutafuta fainali ya watoto wadogo. Wingu ulionalo hapa ni kuweka pumzi kwenye benchi la ufundi la mwamuzi wa kati, mashabiki wakiongea kwamba kulikuwa na upendeleo, lakini sisi KASACO Media tutakuwa tumefika kikomo kabisa kuleta matangazo kwenye burudani hii hapa ya dakika 90 za maangamizi. Ulikuwa na mimi Ishara Update kutoka huko Burundian. Hii hapa ni KASACO Media. Tukutane ndani ya michezo ijayo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.